Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamhusu demu wa zamani au ex girlfriend wa zamani wa Harmonize. Hapa namzungumzia Sarah. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kupata na kujua nini ambacho kimejili siku hii ya leo. Pia vile vile kufahamu na kujua kwamba kwa nini Sarah anahusika kwenye hii update. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kufahamu kwa ujumla nini ambayo naenda kuzungumzia sasa hivi. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel hii na upate kila update, kila mwendelezo wa habari tofauti tofauti ambazo tunaziweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba huyu mwanadada Sarah alikuwa ni ex au ni baby mama wa Harmonize kipindi hicho. Kwa sasa Harmonize yupo na bidada Kajala ambaye ndiyo mchumba wake kwa sasa, yani au ndiyo girlfriend wake kwa sasa. Hivyo basi tunaona kwamba Sarah alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Harmonize kipindi hicho, na mtu ambaye alikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Harmonize. Na pia vile vile Sarah amejitahidi kwa nguvu zake zote na akili zake zote kumtimizia kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji Harmonize. Na kwa upande mwingine Sarah ndiye mtu mkubwa alitoa mchango kwa Harmonize kufika hapa alipofika leo. Hivyo basi baada ya hawa wawili kuachana, ndiyo basi Harmonize akawa na mpenzi mpya ambaye ndiyo Kajala. Lakini tunaona kwamba au update ya nyuma ilikuelekea hapo ilikuonyesha sababu ambazo zilimfanya Sarah kuachana na Harmonize. Na Harmonize alithibitisha kwamba kuna sababu ambazo zilifanya yeye aachane na Sarah. Na hizo sababu labda nikukumbushe tu kidogo kwamba sababu ambazo zimefanya Harmonize kuachana na Sarah ni umbali, yani distance. Kwamba tunafahamu kwamba Sarah ni mtu wa kufanya biashara tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Hivyo basi ule ubizi wake wa kutafuta hela na biashara zake ziende sawa ndiyo sababu ya yeye kuachana na Harmonize. Harmonize alikuwa anahitaji muda mwingi kukaa na Sarah, lakini Sarah alikuwa busy kutafuta hela au na kusimamia biashara zake hizo ambazo zinakuwa zipo nchi tofauti tofauti. Hivyo basi hiyo ni moja ambayo sababu ambayo imepelekea hawa wawili kuachana au kutengana. Hivyo basi siku hii ya leo Sarah aliahidi kwamba siku hii ya leo atatoa sababu za kwake kwa nini na yeye aliachana na Harmonize, aliachana na Harmonize. Sarah naye akasema kwamba leo yeye alivyokuwa anasafiri alimwambia Harmonize kwamba nitarudi muda sio mrefu. Hivyo baada ya kusafiri yeye kwenda kwenye hizo biashara zake huko nchi za mbali, alimkuta Harmonize wakati anarudi yuko na huyo Kajala. Lakini akamuuliza kwa nini upo na huyu mtu Kajala? Na Harmonize akamjibu kwamba Kajala sio mpenzi wangu, wala Kajala tuendani kabisa. Kwanza Kajala ni mzee, hivyo basi siwezi kutoka na mtu ambaye amenizidi umri kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi Sarah akaelewa kwamba Harmonize hayupo na Kajala. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wanaona ukaribu wa Harmonize na Kajala unazidi kuwa mkubwa. Akauliza tena mara ya pili, inakuwa vipi naona ukaribu unazidi kuwa mkubwa wewe pamoja na Kajala? Lakini Harmonize hakuwa na swala la kujitetea, yani ikaonyesha kwamba ndani hapa kuna mapenzi yanaendelea. Hivyo basi kwa Sarah, kwa sababu Sarah ni mtu mzima na mtu mwenye uelewa, akafahamu kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Hivyo leo amethibitisha hilo kauli na kusema kwamba Harmonize alikuwa na Kajala pindi ambapo yeye yupo na yeye pia, yani kwamba pindi ambapo atapokuwa na Sarah Harmonize, na pia muda huo huo ndio atapokuwa na Kajala. Lakini kadri zile siku zinazidi kwenda, ndiyo mapenzi yakapungua upande wa Sarah ukahamia upande wa Kajala. Hivyo basi bibi dada huyu au Sarah huyu ndiyo ameeleza ukweli kwa nini Harmonize ameachana na Sarah. Hivyo basi hakikisha unatoa maoni yako hapo kwenye comment section, pia vile vile hakikisha una like, Na share pia ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi ni kusubscribe hapo ili kuwa member na mwanachama wa channel hii na upate kila update kila siku. It's your boy El Chapo, I'm out.